Katika halmashauri yetu. Kwa hiyo ni kama tulifanyia kazi maelekezo na maagizo yaliyotolewa katika kikao kile, nilitarajia mwaka huu tungekuwa na hoja chache, lakini imekuwa tofauti. Nimeambiwa tulikuwa na hoja karibu 54 na mmejaribu kujibu, mmejibu hoja 14 kama sijakosea. Kwa hiyo utaona bado tuna hoja za kutosha. Na hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa nini tunaendelea kuwa na hoja nyingi? Tunaendelea kuwa na hoja nyingi kutokana na watendaji kutozingatia maelekezo na ushauri ambao mmekuwa mkipewa kutoka ngazi ya mkoa. Kuna hoja zingine ambazo kabisa unaona hii inatokana na uzembe wa watendaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anapokuja anaacha kazi, anakuja kufanya kazi hii maalum, alafu anatoa maelekezo. Mwisho wa siku wewe mtendaji ambaye unawajibika kutafuta majibu ya hoja hiyo, kwa sababu wewe ndio uliitengeneza na unajua namna ya kuijibu, alafu hujibu ipasavyo. Na mbaya zaidi, kwa sababu mkaguzi yeye anachotaka ni ushahidi. Ile hoja umeijibu vipi na ina majibu yako yanapata supporting document. Sasa hapo kwenye supporting document ndio inakuwa mtihani. CAG yeye hafanyii kazi maneno, anafanyia kazi document. Kwa hiyo tunapotoa majibu lazima tuwe na supporting document, ambapo kwenye halmashauri zetu imekuwa changamoto. Kwa hiyo ni wasihi watendaji na kaimu mkurugenzi, ili mliwekee mkazo kwenye vikao vyenu, na zile hoja ambazo zinaonekana kabisa ni zinasababishwa kwa uzembe tu wa watendaji, kwa sababu kanuni tunazijua, taratibu tunazijua, miongozo tunayo na kila kitu tunacho kwenye halmashauri zetu. Kwa nini tunashindwa kuwajibika? Kwa hiyo mkurugenzi, muanze kuchukua hatua kwa watendaji ambao wanaonekana kabisa hawatekelezi wajibu wao kabla rasi mimi sijafika, kwa sababu nyinyi mpo, itakuwa aibu sana rasi natoka mkoani kule ndo nakuja kuchukulia mtendaji hatua hapa, wakati kuna mkurugenzi, kuna wakuu wa idara. Kwa nini tunaendelea kuwa hivi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa naomba nipeleke message hiyo kwa watendaji.